Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Team Zari au Zari Nation na kikosi chake, kikosi kazi, watu wake ambao anafanya nao kazi, kwa sababu unajua bila wao pia yeye kazi yake inakuwa kama vile haiendi. Kwa hiyo tunaposema Zari Nation na kikosi chake, basi ni kikosi kweli. Zari Nation wenyewe wamekuja kuposti na kumzungumzia Mange Kimambi kulingana na kitu ambacho alikiposti kwenye page yake baada ya kuposti ile interview ya Lil Ommy pamoja na Rick Ross na kusema kwamba Zari yeye bana alishashindwa ku move on, amewaacha mpaka wale watoto mpaka ambao walikuwa wanaona ni maskini na hawajielewi ni machip, wamesha move on, wamemwacha yeye. Kila siku anaongelea rangi ile tuliyokubaliana, Baba T hongera sana, ninafurahi kuweza kununua gari la rangi ambalo tulikubaliana, lakini ameshindwa ku move on. Sasa Team Zari wamekuja kuposti picha ambayo imeonyesha Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, yani nguo alizokuwa amevaa Diamond jana siku ya show kule Dodoma, alafu na Zari jana alikuwa kwenye event moja, si kwa ni swala la mambo ya vyuo vile, si ni issue gani, lakini alikuwa kwenye event fulani akawa ameitwa na yeye kama mgeni. Ukiangalia nguo alikuwa amevaa Zari kama pundamilia na Diamond pia kama vile pundamilia, lakini na kaubulu fulani hivi. Sasa Team Zari wakaja kusema kwamba hehe, eti move on jamani, hawa ni wazazi. Zari alisha move on kitambo. Kumbukeni hawa ni wazazi wa Rich Kids, Princess Tiffah na Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Basi hapo kuna watu wanasonya eti wanaumia, a move on kiaje sasa? Baada ya kusema hivyo, naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kwa Team Zari. Huyu hapa anakuja kusema kwamba huyo dada anaropokaga sana kila siku, hajielewi, kwani watoto wake yeye baba yao huwa haendi kuwaona, ana kichaa sana mwanamke. Kwa manake Mange Kimambi huwa ana kichaa sana, anaropokaga mno, kwani yeye watoto wake baba wale watoto huwa haendi kuwaona, kwa sababu kama anakuwa analalamika Zari kumuona anakuja kwa Diamond au Diamond kule kwa Zari, ndo anakuwa anahisi kama vile Zari haja move on, kwani yeye watoto wake Diamond, watoto wa Mange Kimambi huwa hawaendaki kuona na baba wa watoto. Akaja kusema kwamba baba yao ndio anaendaga kuwachukua parking na kuwarudisha hapo hapo, hawakai pamoja kama wazazi kucheza na watoto kama vile Mondi na Zari wanavyofanya. Yule anampigia baba watoto wake na kesi akafunguliwa, nadhani baba mtoto hataki ya mkute tena. Okay, anasema kwamba baba, yani maana yake baba watoto ambao ni wakina Kenzo huwa anaenda kuwachukua parking. Kwa mfano kuna kipindi fulani Mange Kimambi kusema kwamba yeye huwa amruhusu yule mwanaume ambaye amezaa naye wakutane hata sehemu moja, hata hotelini. Huwa akitaka watoto anaambia utawakuta sehemu fulani, njoo wachukue. Anakuta kwenye njoo wachukue hapo nje, nimeshaandaa kila kitu, anaenda kuwachukua afu anaondoka nao. Lakini sio Mange Kimambi amruhusu yule mwanaume aweze kuingia mpaka ndani, alafu eti ndio aseme hiyo ndio child support. Yaani anakataa kabisa. Ndio maana anasema kwamba baba yao ndio anaendaga kuwachukua parking na kuwarudisha hapo hapo, hawakai pamoja kama wazazi kucheza na watoto wao kama vile Mondi na Zari wanavyofanya. Yule alimpiga baba watoto wake na kesi akafunguliwa, nadhani baba wa mtoto hataki yamkute tena. Wanasema kwamba sasa hata ingekuwa ni mimi ndio baba watoto nisingethubutu kumsogelea mwanamke kama huyo, yaani siwezi. Mange Kimambi hajielewi kabisa. Wanasema kwamba kukimbiwa na mume na binti itakuwa inamtachi sana, hasira zinaishia kwa boss lady. Kwamba Mange Kimambi inaonekana alikimbiwa na mume na yule mtoto wake ambaye ni Boke ambaye anaishi Uingereza. Sasa hapa anasema kwamba kukimbiwa na mume na binti itakuwa inamtouch sana, hasira zinaishia kwa Zari the Boss Lady. Anasema kwamba kichaa cha kujitegemea umenimaliza, yani matusi mapya aisee. Anasema kwamba atasubiri sana, maana kisi kama anamuumiza Zari sio leo wala kesho. Zari anaendelea na maisha yake kabisa. Anasema kwamba ndio naona Zari anafanya kila ambacho yeye hawezi kukifanya juu baby daddy wake anaogopa asije yakamkuta tena. Hapa Team Zari wanabishana wenyewe ambao wanamjua Mange Kimambi kiundani zaidi. Huyu anasema kwamba niligundua jana mwanamke ana wivu sana kiukweli. Da, hapana, kiukweli anakera. Anasema kwamba umesahau ile aliovaa siku yupo na kina Tiffah wanacheza hiyo. Anasema kwamba hawa watu wanapendana sana, ise sare sare maua Mr and Mrs. Hongera sana kwako Baba T na Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba sana tu wanataka wapasuke, watalia mno.
Huyu mama wa USA anateseka sana akiona vitu kama hivi. Mange Kimambi akiona hivyo anateseka sana. Mange Kimambi huwa adili na Team Zari, by the way, anadili na bosi wao. Yaani nyie mnaweza mkamtukana, mkamwongea vibaya, mkamkosoa, mkafanya nini, lakini yeye anakuja kudili na bosi wenu. Kwa maana yake kama nyie msingekuwa mnamuongea, na hisi hata yeye angekuwa ameshapunguza kwa kuwa anamuongea boss lady. Kwa sababu hataki kuongelea nyie, kwa sababu inaonekana hamna jina kubwa kama alilonalo Zari the Boss Lady. Kwa hiyo inabidi adili na yule ambaye ni bosi mkuu. Wanasema kwamba aibu sana kuona Lumbwe na nyani wakitaka kutrendi na jina la Zari. Bosi wetu, continue with your work. Don't respond anybody. Kwamba usitaki kumjibu mtu yoyote. Diamond atabaki kuwa dadi ya T na Ni, alitawachoma sana. Wewe endelea Zari the Boss Lady kupambana tu na maisha yako na watoto wako. Kwamba ni aibu sana kuona Lumbwe na nyani wakitaka kutrendi na jina la Zari the Boss Lady. Kwamba Mange Kimambi anajifanya kutajataja Zari ili aweze kutrend content yake iweze kufika mbali. Sasa nakwambia Zari sasa hivi hatoi kiki. Zari sasa hivi yuko busy na maisha yake. Zari sasa hivi hataki kumuongelea mtu kumpa faida. Yuko busy na kutafuta pesa. Wanasema kwamba love you Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba let them hate, we don't care. Acha tuchukie, lakini sisi hatujali hata kidogo. Wanasema kwamba please check DM. Wanasema kwamba even picnic is much much. Even picnic is much much. Sio naongelea sasa, tutakuwa naongelea mavazi aliyovaa Zari pamoja na Mondi kwamba wame match match. Wanasema kwamba wifi wa taifa huyu tunampenda sana kiukweli, mimi namuelewa mno Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba wewe una kero za asubuhi asubuhi hivi jamani, mwisho ulete watu vidonda vya tumbo. Hemu acha basi kutuyumbisha Zari Nation kwamba asubuhi asubuhi tunaleta kero, mwisho sababisha watu wapate vidonda vya tumbo. Huyu anasema kwamba please check DM, nimerudia. Huyu anasema kwamba sana tu wanawaka na wanapendeza sana, wataumia mno. Hawa ndo wazazi ambao wanajielewa. Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, kwamba ni wazazi ambao wanajielewa, wanafanya vitu ambavyo ni positive kwa ajili ya watoto wao. Na Zari huwa anasema mara nyingi sana, nyie ambao mnasema kwamba mara Zari si imekuwaje, mara amerudiana na Mondi, mnajiumiza nyie wenyewe, kwa sababu yeye yupo kwa ajili ya kuhakikisha watoto wake wanakuwa na furaha, watoto wake wanakuwa vizuri, watoto wanakuwa wanajua kwamba nina baba yuko Tanzania, kwa sababu akisema kwamba sio wanawasiliana, watoto watakosa haki za msingi za kumjua baba. Kwa hiyo ndio maana Zari anajitahidi sana kuwa karibu na Mondi, lakini mwanadada Mange anasema kwamba huyu mdada ameshashindwa kumove on, kila siku yupo kwa Diamond Platnumz. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii, usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuwa unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakutana nazo daily. Tukutane endapo ja akibless tena.